Pale unapokamilisha uzalishaji wa sabuni zako za miche, hatua ambayo itapaswa kuifanyia kazi ni ugongaji wa nembo ya mtengenezaji au utiaji wa muhuri wa jina la bidhaa yako au trademark wanapenda kuita hivyo. Msikilizaji, hii hapa ni LODNESS Enterprises chini ya Mwalimu Almasi. Karibu subscribe. Nimekuletea pia kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira, kitabu ambacho nimekuandikia bidhaa mbalimbali za sabuni za miche ikiwemo sabuni ya magadi ambayo ni bidhaa ya kwanza. Bidhaa ambayo inafuata ni sabuni tiba za kuogea, kuandikia sabuni ya mlonge, sabuni ya manjano, sabuni ya asali, sabuni ya mwani na sabuni zingine nyingi tu kama ya mlonge, mwarobaini na kadhalika. Lakini pia nimekuandikia sabuni za aina nyingi za maziwa, sabuni za asali, mafuta ya mgando, kuna lotion pia humo ndani ya kitabu. Kwa hiyo kitabu hiki msikilizaji kinapatikana katika format mbili, kuna PDF ambayo itakutumia kwa njia ya simu au kwa email namba yako, lakini pia hichi kitabu kinapatikana katika mfumo wa hard copy ambayo itakutumia kwa njia ya basi popote pale ulipo. Msikilizaji, leo nazungumza kwa habari ya sabuni za miche. Sabuni hizi tunafahamu kama wenzetu ambao wametutangulia katika nchi jirani, wanatengeneza white wash, wanatengeneza jamaa, super wash na sabuni zingine nyingi. Sasa kwa sisi wajasiriamali wadogo ambao bado hatuna uwezo wa kumiliki zile mashine za milioni 15, milioni 18, milioni 8 zile ndogo zake, kama hatuna uwezo wao bado, tukubali kwamba tukitaka kuzalisha sabuni hizi za miche, tukubali kuanza na mfumo ambao unafahamika kwa jina la cold process, yani mfumo baridi ambao unazalisha kwenye moldi, unagandisha kwenye moldi au kwenye chombo cha kugandishia sabuni. Baada ya masaa 24 unatoa, unakata sabuni zako zile. Ndio zoezi ambalo limefanyika. Nafikiri video ya wiki iliyopita wengi tukiangalia tutakutana na taarifa kama hizo, na tutaona video hiyo wakati tunazalisha hii sabuni ambayo tunaikata siku ya leo. Baada ya kumachua mkorogo wako, utautoa kwenye boksi, utakata silesi kama nilivyoelekeza kwenye video iliyopita. Utakata silesi. Baada ya kukata zile silesi, basi utakata kwa kutoa miche. Ukitoa miche, msikilizaji, kabla hujafanya packaging ya nailoni na kuweka kwenye boksi, ukubali kwamba sabuni yako lazima iwe na brand, au sabuni yako lazima iwe na lebo yako, sabuni yako lazima iwe na trademark. Kwa nini? Sabuni yako kama ikifanya vizuri sokoni alafu haina jina, kubali kwamba bidhaa yako itakuwa ni bidhaa bubu, itakuwa ni bidhaa ambayo kama mteja akiipenda hawezi tena kurudi dukani na kujua ilikuwa ni bidhaa gani. Kwa hiyo ni muhimu sana unapokuwa unazalisha katika udogo. Tunaweza tukaona huu muhuri ni wa kawaida kabisa, ni muhuri mdogo, na hii sabuni ambayo tunazalisha ni za kwangu mimi, nazalisha sabuni ambazo zinafanyika kwa jina la Almasi Products na natengeneza bidhaa nyingi. Nafikiri kwa wale ambao mko katika madarasa yangu kuna vitu vingi sana mnajifunza. Lakini kwa wewe pia ambao unatamani kujifunza na kupiga hatua zaidi katika ujasiriamali huu ambao nauelekeza kila siku, karibu uingie madarasani, karibu pia chukua nakala ya kitabu. Kitabu hicho nimekiandika katika hali ya utulivu. Kwa hiyo nimekuwekea vipimo, ratio zote nimekuwekea, maandalizi ya malighafi kama vile kuandaa caustic solution, kuandaa mafuta ya mise au mawese kabla ya kuyatumia, ratio na kila kitu, pamoja na ukataji hatua kwa hatua, stage zote, uandaji wa lebo na vitu vingine ambavyo vinafanana hivyo. Kwa hiyo nikualike sana. Hii ni fursa msikilizaji, na ujasiriamali ni ajira. Kumbuka siku zote fursa ni kama embe. Wakati wewe unasubiri hilo embe liive, kuna watu wanatembea na chumvi mkononi, wanakula hivyo hivyo. Mimi niseme ya shukrani na asante sana kwa kuweza kunifuatilia.